Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa wakati mzuri ambao umetupa tena kujifunza neno lako. Baba, tunakukaribisha upate kutusaidia kuelewa vyema neno lako sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa msikilizaji ambaye umetoa muda wako na nafasi yako kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Somo letu la leo ni somo zuri pia kama ilivyo masomo mengine ambayo tumekwisha kujifunza. Na kichwa cha somo letu la leo kinasema jinsi inavyowezekana kusamehe na kusahau. Somo linasema jinsi inavyowezekana kusamehe na kusahau. Katika somo hili kuna vipengele 9. Kwa hiyo tutajifunza sehemu ya kwanza ya somo hili vipengele 5, alafu sehemu ya pili ya somo hili tutakwenda kumalizia vipengele 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele cha kwanza kinasema kila mtu anahitaji mguso wa uponyaji. Kipengele cha pili kinasema msamaha kama namna ya maisha. Kipengele cha tatu kinasema jinsi msamaha wa Mungu unavyofanya kazi. Kipengele cha nne kinasema msamaha ni ahadi. Kipengele cha tano kinasema hatua 4 za msamaha. Hivi ni vipengele 5 vya sehemu yetu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipengele cha kwanza tutakwenda kukitazama. Kama nilivyosema, kipengele cha kwanza cha somo letu linalosema jinsi inavyowezekana kusamehe na kusahau. Kipengele cha kwanza kinasema kila mtu anahitaji mguso wa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati katika maisha inafikia kwamba kila mtu anahitaji kusamehewa na mwingine anapaswa kusamehe. Kwa nini? Kwa sababu msamaha ni mguso wa uponyaji. Msamaha huponya. Hivyo kila mmoja huhitaji mguso huu wa uponyaji ambao ni msamaha. Kila mtu anahitaji kusamehe au kusamehewa. Kujifunza jinsi ya kusamehe na jinsi ya kupata rasilimali za kiroho kukamilisha kazi hiyo ya kusamehe ni moja ya ujuzi muhimu zaidi ambao yeyote yule kati yetu anaweza kuupata. Sasa ujuzi unaonekana kama neno ambalo halijitoshelezi kwa kitu kizuri au cha utukufu kama msamaha, lakini ni hatua ya mwanzo, ni hatua ya mwanzo. Kipengele cha pili, msamaha kama namna ya maisha. Hebu fikiria kwa muda mfupi, msamaha kama namna ya maisha. Fikiria uhusiano wako na watu unakuwa mwaka hata mwaka, na msamaha kama virutubishi muhimu katika udongo wa maisha yako, huku ukitunza upendo kuwa hai na kustawi. Labda tujiulize, msamaha ni nini? Kuna mkanganyiko kuhusu hili. Kuna mkanganyiko kuhusu maana ya msamaha. Kuna mkanganyiko kuhusu dhana halisi ya msamaha. Watu wengi wanapofikiria kuhusu msamaha, wanafikiria kubadilisha hisia zao kwa mtu ambaye amewakosea. Watu wengi hufikiria hivyo. Lakini msamaha sio hisia hata kidogo. Msamaha sio hisia. Msamaha ni chaguo unalofanya ambalo linaweza kwenda kinyume na kila nyuzi ya ubinafsi wa mwili wako. Kwa Kiingereza wanasema every fiber of your being. Kwa hiyo hebu sahau urahisi huo wa kwamba unafikiria msamaha ni kubadilisha hisia. Ni kubadilisha hisia zako kwa mtu ambaye amekukosea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu sahau urahisi huo ambao ulimwengu huingiza kwenye wazo hili, kwenye dhana hii juu ya msamaha. Ukweli unaweza kuhisi hisia fulani pale unaposamehe, labda furaha ya kupatanishwa na kuwa karibu tena na ndugu yako na rafiki yako na mtu fulani.
Lakini ikiwa unatenda kwa msukumo wa hisia tu, hakuna uhakika kwamba msamaha wako utadumu zaidi ya wakati huo wa msukumo. Msamaha wa kweli ni uamuzi madhubuti na wenye busara unaotegemea maadili ya kiroho, unaoongezewa na rasilimali za kiroho na unaotekelezwa kufuatia kanuni ya kiroho ya msamaha wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha tatu, jinsi msamaha wa Mungu unavyofanya kazi. Jinsi msamaha wa Mungu unavyofanya kazi. Ili kuelewa jinsi msamaha unavyoweza kufanya kazi katika maisha yako, katika maisha yangu, ni muhimu kwenda kwenye Biblia. Tutazame Biblia ili kuelewa ubora wa msamaha wa Mungu jinsi ulivyo. Na ijapokuwa Agano Jipya lote linahusisha na linahusiana na ajabu ya msamaha wa Mungu kupitia Yesu Kristo, Biblia inasema katika Waefeso 4 mstari wa 32 kwamba tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Sasa hapa kuna vitu vya kujifunza. Kuna vitu vinne hapa. Natamani tujifunze alafu tuviangalie kwa undani kidogo. Kitu cha kwanza, Biblia inasema kwenye andiko ambalo tumelisoma, linatufundisha kwamba kuwa wakarimu, yani kuwa mkarimu, kile kinachofaa kwa hitaji. Ukarimu maana yake ni kile kinachofaa kwa uhitaji. Kwa hiyo kuwa mkarimu, uwe katika nafasi na katika namna ile ambayo unafaa kwa uhitaji. Kitu cha pili, kuwa mwenye huruma, kwa maana ya kwamba mwenye moyo wa upole au wa unyenyekevu. Namba tatu ni kwamba kuwa mwenye kusamehe, yaani kutoa kwa hiari na kwa neema kama fadhila. Yaani kusamehe maana yake unatoa kwa hiari kama neema, kama fadhila, unatoa kwa neema. Unaposamehe haitarajii kwamba upokee kitu ili na wewe usamehe. Hiyo unakuwa sio msamaha, huo unakuwa sio msamaha. Msamaha ni pale unapoamua kusamehe, unapoamua kuachilia, unapoamua kutoa kwa hiari kama neema, kama fadhila, bila kutarajia kitu kingine kutoka kwa mtu ambaye unamsamehe. Kitu cha nne, kama vile Mungu katika Kristo alivyokusamehe wewe na mimi. Kwa kwenye andiko ambalo tumelisoma kuna vitu vinne hapo tumevitazama. Kwa kusamehe huku kuna maanisha kutoa fadhila kwa neema bila masharti. Na kutoa huko fadhila kwa neema bila masharti kunakuwa ni bure kabisa. Na hii inawakilisha kitendo cha neema kizuri cha kuonyesha fadhila, yaani fadhila, neema na wema wa Mungu kwa mwanadamu, ya anayestahili kwa asiyestahili. Haya mambo yote haya yanafanyika kwa mtu asiyestahili. Mambo ambayo anapaswa afanyie anayestahili, sasa anafanyiwa asiyestahili. Hiyo ndio tafsiri nzuri ya msamaha, kwamba unaonyesha fadhila, unatoa neema, unaonyesha huruma, unatoa bila masharti, unatoa bure kabisa bila kutarajia kitu chochote. Yaani vile vitu ambavyo anastahili mtu, lakini unatoa hivyo vitu kwa yule ambaye hastahili. Huo ndio msamaha. Sasa ni wazi kuwa hatuwezi kusamehe kwa namna hii wenyewe sisi kama sisi, lakini kama tumekutana na neema hii na tuna uzoefu nayo, msamaha binafsi wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo kwetu sisi, basi hapo tunaweza kabisa tukaitumia rasilimali hii katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sasa iko wazi kwamba tunaweza kusamehe kwa sababu tumesamehewa kwanza na Mungu, tena bure kabisa. Iko wazi.
Kwamba tunaweza tukasamehe kwa sababu tume experience, yani tumeishi katika kusamehewa na Mungu. Tulivyokuwa wenye dhambi, tulivyokuwa waovu, tulivyokuwa wachafu, ambavyo hatukustahili wala hatukuweza kujiokoa, hatukuweza kujitetea. Na hii neema ya wokovu tumeipata si kwa matendo. Wokovu huu tumeupata si kwa nguvu zetu, sio kwa matendo yetu, ni kwa neema. Sasa ni bure kabisa tumepewa na Mungu, tumesamehewa, Na tunaweza tukasamehe kwa sababu tume experience msamaha kama huu. Inaweza ikawa rahisi kwetu sisi ambao tumepokea msamaha huu bure, inaweza ikawa rahisi kwetu kusamehe watu wengine. Kwa hiyo hii iko wazi hivyo kwamba tunaweza kusamehe kwa sababu tumesamehewa kwanza na Mungu, na tumesamehewa na Mungu bure kabisa, bila malipo, bila gharama yoyote ambayo tumeingia sisi kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kujifunza jinsi ya kusamehe kutoka kwa mfano huu wa Mungu, na tunaweza kupata rasilimali zake kuonyesha neema hii nzuri kwa watu wengine ambao wanatukosea. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha 4, kusamehe ni ahadi. Kusamehe ni ahadi. Swali linalofuata ni kwamba namna gani tunaonyesha neema hii nzuri kwa wengine? Ni namna gani tunaonyesha neema hii nzuri kwa wengine? Kama nilivyosema kwenye kipengele cha 4, msamaha ni ahadi. Wakati Mungu anamsamehe mtenda dhambi, Mungu huwa hawi na mhemko juu ya toba ya mwenye dhambi. Hapana. Badala yake inakuwa ni kumbukumbu kwake kwamba amemsamehe kwa kuweka ahadi na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya 31 na mstari wa 34, Biblia inasema, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Na Waebrania 8:12 Biblia inasema, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa hiyo Mungu anaposamehe, hasamehe kwa sababu ya mhemko. Hapana. Anasamehe kwa sababu inakuwa ni kama anaweka inakuwa ni kumbukumbu, ameweka kumbukumbu kwamba amesamehe kwa kuweka ahadi na kuitunza, wala sio kwa mhemko kwa sababu ya ile toba ambayo tunakuwa tumeifanya. Kwa hiyo msamaha wetu ni mfano wa msamaha wa Mungu kama inavyosema Waefeso sura ya 4 na mstari wa 32. Hiyo inamaanisha kwamba kwetu msamaha pia ni ahadi ambayo inatoa uhakikisho kwa siku zijazo. Unapomsamehe mtu unampa uhakikisho wa siku zijazo. Kwa hivyo wakati mtu anasema nimekusamehe kwa mwingine, basi yeye pia hufanya ahadi. Sasa hii ni nyenzo muhimu ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msamaha maana yake ni nini? Nini maana ya msamaha? Msamaha ni tamko rasmi la kuinua au kuondoa mzigo wa hatia ya mtu, na ni ahadi ya kutokukumbuka kosa la mtu huyo dhidi yake tena. Yaani unaweka tamko rasmi la kuinua au kuondoa mzigo wa hatia ya mtu, na unaweka ahadi ya kutokukumbuka kosa la mtu huyo dhidi yake tena. Hiyo ndio maana ya msamaha. Kipengele cha tano na cha mwisho katika sehemu yetu ya kwanza ya somo hili kinasema hatua 4 za msamaha. Sasa ili tuweze kufanikiwa kusamehe vizuri, kuna hatua 4 za kuzingatia ambazo ni msaada mzuri sana kama tukizitumia. Hatua ya kwanza, chagua kwa hiari yako mwenyewe kusamehe. Unapotaka kusamehe, unatakiwa uchague mwenyewe toka moyoni, sio kusukumwa wala sio kulazimishwa. Unachagua kwa hiari yako mwenyewe kusamehe. Hatua ya pili, toa ahadi ya kuinua mzigo wa hatia kutoka kwa mtu huyo kwa kadiri ya kosa dhidi yako linavyohusika. Yaani usikumbuke dhambi ya mtu huyo tena. Yaani usilitaje kosa hilo tena kwa mtu huyo, usilitaje kabisa.
Usilitaje hilo kosa tena kwa mtu huyo wala kwa wengine au kwa mwenyewe, yani kwako mwenyewe. Hilo kosa hilo usilitaje tena kwako mwenyewe. Sasa hiyo unakuwa umetoa ahadi ya kuinua mzigo huo wa hatia kutoka kwa mtu huyo ambaye amekukosea. Hatua ya tatu, tia muhuri ahadi hiyo na tabia yako, huku ukionyesha upendo kwa njia zinazofaa na fadhili za moyo, na kufanya kile ambacho Biblia inakuonyesha kuwa sawa katika hali hiyo. Kwa hiyo unatia muhuri ahadi hiyo na tabia yako kwamba umeahidi kuondoa hatia hiyo ya kosa la mtu dhidi yako, basi unatia muhuri jinsi unavyoishi, tabia yako, unavyo behave, unavyoenenda, unavyokuwa, unapokuwa naye, unapokuwa na wengine, tabia yako inatia muhuri juu ya ahadi hiyo. Na hatua ya nne ya msamaha inasema kwamba mwamini Mungu kwamba akuwezesha kusahau na kurekebisha akili yako na fikira mpya. Nitarudia hatua ya nne, mwamini Mungu kwamba akuwezesha kusahau na kurekebisha akili yako na fikra mpya. Kwa maana nyingine, omba, mwombe Mungu akusaidie. Kwa hatua ya kwanza unafanya uchaguzi kwa hiari bila kusukumwa, uchaguzi wa kusamehe. Hatua ya pili unatoa ahadi ya kuinua mzigo wa hatia. Hatua ya tatu unatia muhuri ahadi hiyo na tabia yako. Hatua ya nne unamwamini Mungu kwa kumwomba akuwezeshe kurekebisha akili yako na fikra mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Baba, ninakushukuru kwa sehemu hii ya kwanza ya somo hili. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, utaendelea kutusaidia katika sehemu ya pili ya somo hili tuweze kuelewa vema na kujifunza kwa habari ya jinsi inavyowezekana kusamehe na kusahau. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.